Okay, mamilionea tumerudi tena tena jamani, wageni karibuni, nawapenda. Subscribe, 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 kitufe cha subscribe bonyeza, like, share kwa wengine wapate nao maujuzi na maujanja ya kuingiza hela. Jamani, mimi nawapenda watu wote wale ambao tupo nawapenda, karibuni, endeleeni kukaa, endeleeni kuangalia. Viewers waongezeke, karibuni jamani, mamilionea wenzangu, tuje tuyajenge. WhatsApp kule kumewaka moto, mambo ni fire, watu wanakuja, watu wanausongwa kuingiza mamilioni kwa mwezi bila stress. Sisi tunaelewana. So leo tunajifunza jinsi ya kuingiza milioni 5 kwa mwezi faida bila matumizi, labda matumizi mengine ukapange wewe. Yaani ushaondoa nauli, ushaondoa chakula cha mchana, ushaondoa nini, makorokocho, ushalipa wafanyakazi, umeshalipa kila kitu, unabaki na faida milioni 5 ambayo ni sawa na shilingi 167,000 kwa siku. Wapi umeona 67,000 kwa usiku? Mtu anaingiza 67,000 faida kwa siku, wapi? Inawezekana na ipo na inafanyika kila siku. Tuangalie biashara moja kwa sababu hapa ni chapchapu, WhatsApp full detail. Nataka full detail, full detail uje WhatsApp. So, biashara ya chai. Sawa eh? Hii biashara ya chai watu wanai underestimate. Tena muangalie kwa sababu biashara ya chai inauzika zaidi vipindi vyote, sio vipindi vya Kwaresma wala mfungo wa Ramadhani, vipindi vyote. Sisi tunaelewana? Ehe. Wewe unataka kufanya biashara namna hii uingize 67,000 kwa mwezi. Mimi nakushauri tafuta eneo ambalo lina movement la watu. Kwa mfano vituo vya madaladala, vituo vya mabasi, vituo vya mabasi makubwa yanaenda mkoani, Kariakoo, kwenye maduka, yani mzunguko wa maduka. Eka kimeza chako, lipia shilingi 2000, 3000, 4000, 5000 kwa siku. Inalipa. Uza chai tu, sawa eh? Kwa sababu lita moja ya chupa ya chai, lita moja inatoa vikombe 10. Chai ya rangi, chai ya maziwa 10. Na kikombe cha chai ya maziwa, chai ya rangi sasa hivi watu wanauza sawa shilingi 500. Sijajua huko kwenu labda wanauzia chai ya maziwa 700, ila kwetu huku 500, ya rangi labda watakuuzia 400, lakini kwingine huku kwingine rangi 500. Kwa hiyo ukiwa na chupa lita 3 ina maana utatoa vikombe 30. Kwa hiyo vikombe 30 mara 500, shilingi 500 ni sasa shilingi 15,000. Sasa ukawa na lita 3 ya chupa ya chai, sawa eh? Ukawa na chupa 3 za lita 3, ina maana una lita 9. Sawa, ina maana una vikombe 90. Sisi tunaelewana? Yaani kila msichana unampa chupa lita tatu tatu moja, yani huyu wa kwanza lita 3, wa pili lita 3, kwa hiyo unakuwa na lita 9. Waende wakauze wakuletee vikombe 90. Kwa hiyo vikombe 90, sawa, kama vikombe 30 vinatoa 15,000, ina maana vikombe 90 vitatoa shilingi 45,000. Kwa mfano una chupa 5 za chai za lita 3, ina maana itatoa vikombe 150. 150 mara 5 ni shilingi 75,000. Upo au nimekuacha? Nipunguze spidi au niongeze sauti? Kwa hiyo hapo umeshajipanga na chupa zako 5 za lita 3. Wengine wanaenda mpaka lita 4, chupa za lita 4 zipo, nazo zinaongezeka, sawa eh? Tuanze tu na mtaji wa lita 3 kwanza, sawa? Huna hili wala lile. And then sawa, chai unapikia nyumbani kwako, sawa eh? And then ukaweka sema sasa niweke maandazi, sawa? Kilo moja ya maandazi, kilo moja ya unga inatoa maandazi 50, kilo 3 inatoa maandazi 150. Maandazi ni shilingi 200 tu. Sisi tunaelewa, na kilo 5 inatoa maandazi 250. Ukizidisha mara mbili na maana na shilingi 200 na maana una shilingi 50,000. Nimeenda haraka nipunguze spidi. Nasema kilo 5 inatoa maandazi 250. Unataka kufanya biashara ya chapati lazima uwe na unga sio chini ya kilo 3. Na ukiwa na kilo 3 ina maana unatoa maandazi 150. Maandazi 150 ukiuza kwa shilingi 200 ina maana una shilingi 30,000. Maandazi ya kilo 5 ina maana unatoa maandazi 250. 250 kima cha chini, unaweza ukatoa zaidi. Mara 200 ina maana una shilingi 50,000. Sisi tumeelewana? Tumeelewana jamani? Ehe. Kwa hiyo hayo ni maandazi. Unakuja tena miogo. Kiroba kimoja cha miogo, sawa, inakupa cha shilingi 10,000, inakupa miogo 40. Muogo mmoja ukiukata unapata vipande 6. Sisi tunaelewana? Ukiwa na gunia nzima, kila muogo unatoa vipande 6, na maana unatoa vipande 240 kiroba. Muogo shilingi 300. Sijui kwenu wanauza shilingi ngapi, labda shilingi 100, sijajua, ila kwetu huku wanauza 300. Ina maana vipande 240 kiroba kimoja. Ukiwa kuna mzunguko wa watu, ina maana una shilingi 72,000 kwa kiroba kimoja. Sisi tunaelewana? Twende kwenye chapati. Lazima utauza na chapati, si ndio eh? Ili wapiga supu wapige na chapati, au sio? Unga kilo moja chapati inatoa chapati 15. Sawa eh? Chapati ngapi? 15. Unga kilo 2 ina maana chapati 30. Chapati moja shilingi 500. Sijajua kuna wanauza shilingi ngapi, lakini kwetu 500. Ukiwa na kilo 2 za Unga wa ngano utatoa chapati 30 mara 500, na maana una shilingi 15,000. Sawa, hiyo tumeweka pembeni. Turudi kwenye chai. Chai lazima utahitaji sukari, utahitaji maji, utahitaji mkaa au kuni za kupikia, inategemea unapikia kwenu, unapikia kwako, utahitaji majani. Ukivijumlisha vimakorokocho vyote kwa siku, matumizi ya chai ni shilingi 32,400. Njoo darasani nikuelekeze. Sawa eh? Tukiingia kwenye maandazi, maandazi bwana hayana stress. Maandazi nayo yatahitaji unga ambao kama ni kilo 3, sawa, ambao ni shilingi 4,500. Itahitaji hamira shilingi 500, sukari kilo 1 shilingi 3,800, baking powder shilingi hii ni chapati, maandazi shilingi 500, mkaa wa shilingi 3,000 kukaanga hayo maandazi. Jumla utapata shilingi 21,300, pamoja na nauli ya kwenda Kariakoo shilingi 3,000, pamoja na nauli ya wale vishoka wako wawili au watatu ambao ni shilingi 6,000 wawili tumeanzia, ndo unaanza biashara, sawa eh? Kwa hiyo utakuwa na matumizi ya shilingi 21,300 kwa upande wa maandazi. Sisi tunaelewana? Tunakuja upande wa chapati. Kwa chapati 30 kwa shilingi 500 utapata shilingi 15,000. Matumizi yake chapati bwana hayana mbambamba. Utahitaji huo huo unga, utahitaji chumvi, utahitaji mkaa. Obvious kama ni mkaa, obvious mkaa utaongezeka kidogo, labda shilingi 3,000 tena uweze kupika chapati. Kwa hiyo matumizi ya chapati yatakuwa shilingi 8,000. 15,000 tu shilingi 8,000 kulinda genge, utapata faida shilingi 7,000. Sisi tunaelewana? And then kuna supu hapa. Umenunua supu yako. Supu utahitaji chumvi, utahitaji chachandu, utahitaji kuni, mkaa, utahitaji mafuta ya kukaangia, ya kupikia supu, ya kupikia, ya kukaangia chapati, ya kupika maandazi. Mafuta kwa siku labda maximum, yani si tunajua tunavyopika. Si tukipika miogo tunachanganya maji na mafuta, muhogo unakuwa mtamu mpaka unarudi tena. Kama hujui uje WhatsApp nikufundishe. Kwa minimum labda tuseme kwa siku moja utatumia labda mafuta shilingi 5,000, lita 2 hapo, lita 1.5 hivyo, sawa eh? Kwa hiyo kwenye upande wa supu utakuwa umetumia shilingi 10,000 kama matumizi kwa siku kwa ajili ya maandalizi ya kutengeneza hiyo supu. Sawa eh? Sasa kwenye chai, chai kama chai, ukasema kwamba wewe unatumia chupa 10 za lita 3. Sawa eh? Ina maana wewe utakuwa na ile shilingi 15,000 uzidishe mara 10, lita 10. Sawa eh? Si tumekubaliana jamani kwamba chupa moja ya lita 3 inakupa faida ya shilingi 15,000. Sasa zikiwa chupa 10 ina maana utakuwa na shilingi 150,000. Sasa ile 150,000 utoe matumizi ya shilingi 32,000. Unajua chai haina stress eh? 32,000 tu matumizi. Hii naongelea ni kwa siku ati. Ni kwa siku. Chai chai chai, una watu wako na mabinti. Na hapo acha tu. Kwa hiyo 150,000 toa 32,000 utabaki na 117,600. Umeelewana? Maandazi income utapata shilingi 50,000. Ukitoa 21,000 matumizi na 300 utabaki na shilingi 28,700. Supu utaingiza shilingi 50,000 bakuli. Sawa eh? 50,000 kwa siku, tuseme mathalan 50,000 kwa siku. Ukitoa shilingi 10,000 matumizi, supu haina stress. We pilipili tu hapo, mbuzi, mafuta kidogo kwa mbali, nyama nyama hiyo, chumvi, maji na huo mkaa. Mchezo umeisha. Haina stress. Kwa siku unaweza ukauza vikombe 10, 10, 10, 10, 10, yani vingi vingi vingi, hata shilingi 50,000 ukapata income. Ukitoa hii expenses 10,000 utabakiwa na shilingi 40,000. Tunaingia chapati. Chapati tulisema tutapata shilingi 15,000, chapati 30. Tukitoa matumizi ya shilingi 8,000 tutabakiwa na shilingi 7,000. Sisi tumeelewana eh? Ehe. Una nguvu kazi wako labda wanne. Kila nguvu kazi akizungukia hilo eneo wanakuwa wanne. Unaambia wewe letee la kikombe, nakupa hii hapa, natoa vikombe fulani. Wewe letee hela yangu. Kila kikombe nachokupa, kwa hiyo maana chai yani chupa moja yani ya lita 3 unampa chupa 3, anajua anakuletea vikombe labda 90. Sisi tunaelewana ehe. Kwa nguvu kazi yake kwa siku saa 1 mpaka saa 4 ni shilingi 5,000 mtu mmoja. Hiyo ni chai tu. Wakiwa wanne ina maana ni shilingi 20,000. So, tukijumlisha kilichobaki 17,000 kwenye chai faida, 28,700 kwenye maandazi, 40,000 kwenye supu, 7,000 kwenye chapati, alafu na 20,000 kwenye nguvu kazi wale wanaoenda wale vishoka, alafu kuna shilingi 47,000 kwenye miogo.
Tukijumlisha yote tunapata net profit 198,300. Yaani umeshatoa makorokocho yote, ushalipa kodi ya meza, ushalipa kila kitu. Lakini genge lishachangamka, ushakujua, ushapata connection, unapita unauza chai. Faida yako kwa siku inakuwa 98,300. Sawa, watu wanasema mwanzo mgumu, huwezi kuwa na chupa 5, huwezi kuwa na chupa 10. Sasa kama 98,000 inaletwa kwa chupa 10 za chai na maandazi na kila kitu na miogo na supu na kila kitu. Sawa eh? Gawanya kwa nusu, utapata ngapi? Unapata 99,000. Ehe. Sasa mamdogo, wewe utakuwa umeangukia milionea wa shilingi ngapi? Kama sio milionea wa milioni 5 kwa mwezi. 98,000, mimi nimekwambia laki inahitajika 67,000 kutengeneza faida ya milioni 5 kwa mwezi. 67,000 kwa siku. Ukicheza na hii chai chai saa 1 mpaka saa 4 asubuhi, uka station Kariakoo. Mimi napapenda Kariakoo sababu watu wako busy, hawana muda wa kupika, wanawahi foleni, wafungue maduka, waletewe kitu. Wakisha kuzoea kachai chako kazuri, kama andazi kako kazuri, kama miogo kako katamu. Miogo ni mitamu, lakini kuna wale wanajulia kufanya miogo nani? Piga na chachandu yake hapo. Ah, siku imeisha. Alafu uzuri wa Kariakoo, mtu akishapata heavy breakfast mchana ali. Sisi tunaelewana? Mchana labda huyo sasa ana minyoo. Tansamee. Mimi nishapata heavy breakfast mchana ni sawa. Utakuja kula saa 12 jioni. Sisi tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo mama mdogo, anti, kaka mkubwa, kaka mdogo, wanataka anza hata na chupa 2 kwanza. Mimi utaniambia wewe ni milionea, chupa 2 tu za lita 3. Kanunue shilingi 18,000 lita chupa moja pale selo, nenda 18 tu lita 3. Anza na chupa 2 au 3, chukua mkopo, pika chai, tafuta vishoka wako wawili, zunguke, waache wazunguke wakuletee hela, kwa sababu wanategemea hapo ndo watapata hela yao. Sisi tunaelewana? Amka mamdogo, ukitaka kujua zaidi na zaidi na zaidi inakuwaje, mtaji niwe na shilingi ngapi wa kupika hii chai, location za kuweka kibanda chako cha chai. Yaani ukiona barabara inajengwa, nenda kaongea na macontractor. Chai mnakunywa wapi? Ah, sijui, basi mimi nitakuwa naletea chai, niacheni namba. Ukiona si nyumba inajengwa, gorofa, ingia kule ndani. Boss mambo. Samani, mnakunywa wapi chai? Ah, hiyo ndio kazi ya vishoka, wanaitwa mawinga. Kuna mawinga wa chai, ndio maana nakwambia mawinga ni wengi, mawinga wa chai. Boss mnakunywa wapi chai? Ah, basi namba yangu hii hapa. Boss wenu yuko wapi? Mimi nitawaletea. Ndio kazi za vishoka. Yaani achia hao watu wa marketing wanaitwa vishoka au mawinga, waachie wafanye kazi yao. Wewe walipe tu chao. Sisi tunaelewana? Ehe, utakuja kuniambia. Yaani kajipachike penye ujenzi, kajipachike chai yako pale. Pachika chakula cha mchana pale. Utaniambia wewe kwa siku sio chini ya 67,000, milionea wa milioni 5 wewe kwa mwezi. Utakuja kuniambia, utanishukuru baadaye. Sasa bonyeza subscribe hapo. Namba yangu ya simu, sorry, iko hapo. Tuwasiliane, njoo usome. Nitakuelekeza kushika mkono mdogo mdogo mpaka utaelewa. Wengine akili zao haziko rahisi kama za kwangu. Wengine mdogo mdogo nielekeze kidogo kidogo nielewe. Wanafunzi wako wengi, nielewe, na mimi ni mwalimu, nielewe, nimeshaelewa. Sasa naanzaje? Kariakoo ni wapi? Je, kama siko Kariakoo niko Moshi, niende wapi? Ni station wapi? Kama niko Bukoba, kama niko Arusha, kama niko Mbeya, tena Mbeya kabisa chai, si ndio mnauza mpaka mnachoka. Sio Iringa, sijui wapi, Songea, Dodoma, ni station wapi? Chai haijawahi kumtupa mtu. Mimi nafahamu wamama wamejenga, wamenunua viwanja, wanasomesha watoto English medium kwa chai. Chai walianzia Kariakoo kama utani. Sasa hivi ni watu wanaoenda China. Hawajaacha chai, wamerithisha watoto wao, wao wamefungua biashara zingine. Chai jamani, chai, msidharau chai, fungua kinywa hichi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare kwa wengine. Karibu sana, nawapenda. Tuonane tena siku ya Jumamosi. Tunaendelea darasa letu la milionea, tujue tutamdiscuss milionea gani, anaingiza shilingi ngapi kwa mwezi. Ehe, usionee watu wewe wivu. Njoo kwanza tusome. Ukishaelewa utanishukuru baadaye, utanitunza baadaye. Mimi nataka usome tu. Ukishakuwa tajiri, milionea, utanitunza mwenyewe.